Nyosha mikono yako hivi.
Bro, twende kazi.
Unajua wanasemaga usimwangalie mtu kwa muonekano wa nje bila kujua muonekano wake wa ndani.
Ndio. Ndio.
Yeah. Recho ni binti mzuri, mrembo, na sitaki nijiveshe kwanza majukumu yale ya kuwa kwamba nilikaa nikatafuta mwanamke, so sikujua mimi kwanza, cha kwanza sipendagi mwanamke ambaye ana tattoo.
Yeah. Ndio. Okay.
Yeah, mwanamke akishakuwa na tattoo mimi yeah. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa hii tattoo kuifanyia mazingira mengine nitaendelea naye.
Yeah.
Kwani Mr. Right wewe naye subiri kwanza. Wewe naye usinanilia. Wakati amekaa hapa ulikuwa huioni tattoo alionayo hapa?
Akuiona.
Wapi?
Hapa.
Ilikuwa haionekani, haionekani.
Wapi? Tattoo iko kwenye mkono.
Ilikuwa haionekani. Kamfungua hivi ndo kaona.
Kwa hiyo sikuona.
Yeah. Na bahati mbaya nzuri waga anaonyeshaga tattoo yake. So kwa hiyo nataka kutuambiaje kwamba Recho arudi tu kwenye podium.
Yaani
Da.
hapana.
Kaka huyo Ami huyo.
Eh?
Ami,
Subiri
Hapana.
yani umenipeperushia ndege wangu.
mimi si no. Subiri kwanza.
Umenipeperushia ndege, alikuwa kanyoka huyo Ami.
Subiri kwanza Diva. Daktari subiri. Unajua Garabii, mimi subiri Garabii, wewe subiri Lulu.
Ami alikuwa kanyoka huyo.
Unajua mimi sijawahi kumhoji Garabii, sijawahi kumhoji Mr. Right yoyote, si ndio? Unajua kwa nini nimemuuliza Mr. Right? Kwa sababu ameanza kuwa na mashaka toka Recho anasogea hapo.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Nikamuuliza mara mbili, ndiye ambaye ulimchagua kama Golden Girl?
Yeah.
Hata kwenye kuongea kwake alikuwa na sita. Sijui unanielewa vizuri?
Yeah.
Ndio maana mwanzoni akakwambiaje mimi akamwangalia Recho kwanza akasema ni rangi imenichanganya. Ndio maana nikamuuliza swali. Ikitokea amenawa hiyo rangi hako nayo, utampenda bado hautampenda?
Lakini Recho
Yeah.
Nilikuwa na maana yangu.
anayo.
No, kwa sababu nilikuwa nataka nipime nijue Mr.
Yeah, yani
Right kweli amempenda au kuna namna ameangalia.
unisikilize si madam, sio kwamba sijampenda, ndio maana nilimfuata pale nikampoint nimempenda. Sawa, na ndio maana nikasema kama kutakuwa na uwezekano mimi na yeye kwamba kama tunaamua kwenda kuwa na mahusiano, so kuna vitu vingine vya kupunguza.
Yes.
Yeah, sawa. Naamini kwamba siongeze au tunakwenda tunajua tunafanyaje.
Mbele.
Yeah, kwa hiyo sio kwamba nimemkataa kwa sababu mwenyewe tena nimevutiwa naye na nimempenda.
Sasa mbona anaondoka hapo hujamzuia asiondoke?
Badala ya hiyo yote tuseme kwamba
Listen, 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 listen. Mnyamwezi, ambacho umekifanya ni kitu sahihi kabisa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Wala haujakosea.
Yeah.
Kwenye terms na yani kwenye sheria za hapa haujafanya kosa kabisa.
Condition.
Yeah.
Wewe ulimuona kama first impression.
Yes.
Yeah.
Hata wanawake hawa wanapokuja wanaweza kukuachia taa mara ya kwanza akakukataa baadaye, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa maana wewe una haki kabisa wala haujakosea.
Yeah.